QTV, we set standards.
Wasioruka, wasiocheza, wasioruka, wasiocheza. Kapigwa sana, kapigwa sana, kapigwa sana, kapigwa sana, kapigwa sana, kapigwa sana. Kama uruki shauri yako, kama uchezi.
E bana, leo tupo maeneo ya Mabibo hapa katika uwanja wa Las Vegas, na tukio linaloendelea sasa hivi hapa ni upimaji wa uzito wa mabondia ambao siku ya kesho Jumamosi kutakuwa kuna tifuana ile kinomanoma. Sasa nimeona nipite niongee na baadhi ya wadau ambao wameweza kusogea maeneo haya, ningependa kupiga nao story mbili tatu, alafu nijue mambo machache mawili matatu. Bana, mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Fahamu kama nani?
Big Five.
Sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Manzese pamoja na Mabibo kumeonekana kukizalisha vijana wengi ambao wanapenda ngumi na pia wanafanya hiyo michezo yenyewe. Mfano mzuri ni kina Mfaume Mfaume. Wewe unahisi siri hasa ya kuwepo na hivyo vitu katika maeneo haya ya Mabibo pamoja na Manzese ni nini?
Yaani cha kwanza ngumi ni kama ulinzi, cha pili ngumi ni ajira. Baada ya vijana kukosa ajira wakaona wajiwekeze kwenye ngumi, maana ngumi sasa hivi ni ajira. Ndio maana unaona Mabibo, Manzese, vijana wengi kuna machampion wametambua kwamba ngumi ni ajira mojawapo.
Sasa kama ngumi pia ni ajira, what if kama watakuwa wamekosa ajira, wewe unafikiri hamtengenezi vibaka na majambazi wa kuvamia watu na kesikesi?
Hamna championi ambao walikuwa hawezi. Machampioni wote ambao wanafanya mazoezi tunaona machampioni wetu wakubwa wakina Mfaume, wakina Lingwando, mabondia kibao, wakina Tyson wa Bongo, hamna aliokuwa mwizi. Yaani wote kazi kazi.
Na hamna changamoto zozote ambazo mnakuwa mnazipata labda kuwepo na vijana wengi ambao wanajihusisha na hii michezo ya ngumi?
Changamoto zinakuwepo moja mbili tatu, labda kuna kurushiana maneno ya kawaida, lakini sio mpaka kufikiana kukunjana kupigana, hilo hakuna.
Kwa hiyo nataka wathibitishie watu kwamba ngumi sasa hivi ni mchezo fulani wa amani na furaha.
Yaani ngumi ni mchezo wa amani na ngumi ni ajira mojawapo, yani shosho.
Sasa kuwepo na mabondia wengi katika mitaa yenu mnanufaika na nini? Kwa sababu tukiangalia kwenye sekta kama labda ya mipira, ukimwangalia Sadio Mane, yeye ni mcheza mpira wa maarufu duniani, huwa kitu ambacho anakipata kule anarudi anarudisha kwenye jamii yake. Je, katika ukanda huu wa Mabibo kulishaweza kutokea bondia ambao kidogo kafanikiwa na akarudisha kwenye jamii?
Yaani kwa ujumla kwa sasa kufanikiwa ile kivile bado, ila ndo wanaelekea huko kwenye hao mafanikio. Maana ngumi zetu tulifinywa sana, ila sasa hivi baada ya mapromota wakubwa kutokea na ngumi kujulikana ni kama ajira, wameanza kulipwa vizuri. Yani kwa sasa hivi bado ile kurudisha fadhila labda ni Kigoma nini ngoma, mmekunywa maji wale wadau mnajuana wa karibu, lakini kurudisha fadhila zile kubwa bado, ila uko mbeleni ninavyoona mchezo wa ngumi ulivyo, fadhila hizo zitakuwepo, nao watakuwa kama wacheza mpira wakina nani nani, itakuwa vitu kama hivyo. Vipi?
La mwisho kabisa tukimalizia, tumesikia juzi hapa Hassan Mwakinyo anazidi kuendelea kuporomoka kwenye viwango vya ubora wa ndondi kwa dunia, si ndio? Sasa wewe kama mdau wa ngumi una lipi la kumshauri Hassan Mwakinyo?
Cha kwanza umenisikitisha kuniambia swala hilo, maana mimi ni mdau wake mkubwa mno. Nilikuwa sijajua, maana sijaingia mtandaoni muda, kama kaporomoka mimi naambia azidi kufanya vizuri, maana na imani kwanza yupo Marekani na anamfuatilia YouTube, naona anafanya vizuri. Azidi kukaza tu ili arudi pale alipokuwepo. Kama ni kweli hicho unachokizungumza bwana mtangazaji, kaporomoka ule bwana, azidi kufanya mazoezi kwa bidii na ninamkubali, atarudi kwenye level yake tu ambayo alikuwepo.
Nafikiri tumewasikia wadau ambao wanapatikana hapa, lakini niendelee kutafuta wadau wengine ambao pia wanapatikana maeneo haya hapa, nijue na wenyewe wana yapi ya kuongea na yapi ya kuzungumza. Hapa ninaye brother, mambo vipi?
Shwari brother, mambo vipi?
Kama kao, unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Bana Moses, hizi shughuli za ngumi watu wanakuja wanapima uzito katika maeneo ambayo wenyewe mnakaa, kwako wewe kama mkazi wa ile eneo unalichukuliaje hili swala?
Mimi nalichukulia ni vizuri kwa sababu vijana wengi wanapata ajira kama hivi, au sio bwana? Kwa sababu 80% ya wakazi wa Mabibo, wakazi wa Manzese, watoto wengi, mimi naamini elimu yetu ya chini sana. Kwa hiyo wengi tunakuwa tuna survive kama hivi vijana, na Tunafika mbali kwa kutimiza malengo ya ngumi. Unajua ule mkumbo wa washikaji, tunakaa maskani, twende mazoezini, tufanye hivi, tufanye hivi, unakuta wote tunakuwa kitu kimoja, na ndio maana unakuta machampion wamekuwa ni wengi sana.
Shukrani sana. Bana, maeneo ya hapa yamechangamka sana kama unavyoona, watu shughuli ni nyingi, mambo ni mengi, alafu muda ni mchache. Hapa kuna hadi kina mama wameweza kufika eneo la tukio. Bana, mambo vipi?
Safi tu, mambo yanasemaje?
Shwari, uzima upo?
Uzima upo tu.
Jamani, kama unavyoona Mabibo, uwanja wa Las Vegas kumetakata sana, watu wana shamra shamra, wana furaha. I think hiyo siku ya kesho mambo yatakuwa ni mengi sana, mwendo wa vitasa, kutusuana mangumi na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuangalia watu, nitazidi kukufahamisha kila ambacho kinaendelea katika maeneo haya ya Mabibo katika viwanja vya Las Vegas.
Sandeo hapa naongea, nusu mtu nusu chuma, Miss Mourinho.
Bana, nimemuona Said Faraji,
Sina maneno mengi, nimejiandaa kwa kutosha, nilila kambi Cuba, nimerudi.
kichwa kisicho na ubongo, naye yupo hapa atusalimie japo kwa dakika moja.
Kwa hiyo nipo fiti, yani kesho upinzani kazi anayo.
Faraji, sogea.
Nachoahidi mimi kwanza, hii sio mechi, hii ni sparring.
Tulikosa mpinzani. Kwa hiyo mechi zinakuja zingine tutaplay kama kawaida.
Yaani kwangu mimi ni sparring, sio mechi.
Mimi sinaga za kumtaja mtu. Mimi bondia yote anatokea mbele yangu, mimi naruka naye.
Umeona? Yaani ukashafiliana sheri, kwa hiyo lazima moto mwakie.
Yaani hapo ubabe tunaendelea kama unavyojuaga.
Yaani nachoahidi washindi wangu, washabiki wangu kwamba najua wananidai deni, kwa hiyo lazima niwalipe kesho.
Umerudi lakini ubongo umerudi. Oya, haina kuzungumzia kuhusu ubongo, ufahamu ninao miaka yote na najielewa babu.
Watarajie furaha ya kutosha tu kutoka kwangu mimi Miss Mourinho. Kwa hiyo ushindi lazima. Mwakyembe asumbui.
Mimi siku zote kwenye muonekano wa watu nakuwa kama ni binadamu, lakini nikishakuwa pale juu pale, yani navahusika tofauti, nakuwa kama simba au chui.
Jana ya usiku labda hajala, lakini leo mpaka sasa tumeona saa 8 saa ngapi mabondia wanakuwa hawajafika kwenye kupima. Hili sio jambo zuri na jambo ambalo halikubaliki, kwa sababu mabondia watakuwa dhaifu na wengine wanaweza katokea wakafa pia.
Toka mwanzo nilisema. Alafu huyu Mourinho alienda si mkoani, alienda pwani, ameenda kubadilisha hali ya hewa, amerudi tena ameikuta joto.
Lazima tutengeneze utaratibu, bondia saa 2 ameshafika sehemu ya kupima, kama kupima ni saa 3 ni saa 3, kama saa 4 ni saa 4, lakini zaidi ya saa 4 haya ni mateso, sio kitu sahihi.
Sasa kitu ambacho nataka kuwadhibitishia kwamba hata wengine wapinzani wengine, nataka kesho Mourinho, mfano nataka kuonyesha kwa Mourinho wanione Mwakyembe sio kumkurupukia.
Mabondia matokeo yake wengine wataumwa au wengine watacheza kesho wakiwa wako dhaifu.
Nataka nimuonyeshe Mourinho kwamba amekaa ameshaona na viongozi wake, ameona Mwakyembe anaanza kuperform naye.
Pia usiku lazima mabondia wafike mapema kwa ajili ya kuhakikisha mechi zao zinaanza katika muda na ratiba maalum iliyopangwa.
Sasa nataka kumwambiaje, hii namba nyingine nataka na ili ajue namba nyingine, nataka niwathibitishie watu kwamba Mwakyembe, yani mkimtaka Mwakyembe mjipange, mpate ushauri wa kutosha.
Haya mambo ya kwanza mechi saa 8, saa 6 usiku, mechi ya saa 10, saa 12, haya mambo hayafai na wala hayakubaliki, wala si afya kwa bondia. Inatakiwa saa 10 kamili kuna uongozi ambao upo rasmi.
Nataka nimuonyeshe mfano kesho kwa Mourinho kama bondia, na kwa mazoezi niliyofanya, kwa mazoezi niliyosimamiwa na walimu wangu,
Uongozi umewekwa kwa ajili yetu sisi mabondia, kwa ajili ya kutetea haki za mabondia.
Mourinho aje kwa kukurupuka, kazi anayo.
Isitegemee mtu mwingine nje ya bondia ataweza kumtetea bondia.
Aje kwa hesabu, kazi anayo. Programu yote atakayoipanga ulingoni, hii namba nyingine
Bondia anamtetea bondia mwenzake. Tuna kamati yetu ya mabondia katika chama chetu cha mabondia. Labda nitaje kwa haraka haraka. Kuna mimi Traffic Kasela ambaye ni mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti Banda Maugo, kuna
naweza kufocus hata chochote anachofanya yeye, mimi nahakikisha nakiweka kwenye akili yangu na nakifanyia kazi kwa time ile ile.
Kabisa niwaambie Watanzania, Said Mkola ni bondia pekee ambaye kwamba anaipiga KO ambazo za hatari, ambazo yani kwamba zikisema kwamba ziingizwe kwenye rekodi ya dunia ni ngumi pekee kabisa, kwa sababu nampiga mtu anaruka hapa na Mbagala.
Wakati huo Jafari Mipango na Halidi Chokola mnajiandaa kwa ajili ya kupima uzito.
Kwa hiyo ile KO ambayo alompiga Amadi Mkude kule ndio ilomfanya kwamba Harmonize akatae kuja kusaini mkataba kwa Simunyu, kwa sababu Harmonize alitamani ngumi.
Na baada ya Halidi Chokola,
Eh bwana, mambo vipi? Eh bwana, mimi sina maneno mengi, nimefanya mazoezi vizuri. Nataka bondia aje, ili mradi kesho tumalize ubishi wetu mimi na yeye. Manake tumedraw mara mbili, sasa hii ni fainali. Kwa hiyo mimi nataka bondia aje tumalize ubishi wetu. Mimi sina maneno mengi, kazi kazi.
Pambano kati ya Selemani Kidunda na Eric Shimanga Katompa. Ali Ngwando atacheza na bondia kutoka Malawi.
Tulikuwa kipande cha Mabibo katika viwanja vya Las Vegas ambapo tumeweza kushuhudia mashabiki pamoja na wapiganaji ambao siku ya kesho wataenda kutunishiana misuli na umeweza kuwasikia wakitambiana na kuongea mambo mengi. Nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu, tunapatikana kama QTV Tanzania. Lakini mbali na hivyo pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama QTV Tanzania. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Till next time, bye bye.